Jamani, kamati piga kelele, kamati shangilia, wageni walikuwa piga vigelegele kwa kamati. Asante. Nilikuwa nimemuita mwenyekiti, lakini mwenyekiti hawezi kuja peke yake. Mwenyekiti yuko na kamati. Naomba nimpe nafasi mwenyekiti aseme neno kwa siku ya leo. Karibu.
Asante sana msema chochote. Ameniambia niseme neno lakini nitasema maneno. Kwanza, Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Wapendwa katika Bwana, ninayo furaha kubwa jioni hii ya leo kuona kwamba mmeacha nafasi shughuli zenu mkaungana na sisi katika shughuli ndogo tuliyoandaa ya binti yetu. Wengine wamesafiri kutoka mbali, wengine karibu, wengine walikuwa na kazi za jioni, lakini kwa upendo wa Agape na jinsi walivyotupenda wameacha kazi zao na mmeacha kazi zenu mkaungana pamoja na sisi. Kwa hiyo nasema karibuni sana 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 sana. Nimeshawakaribisha, mngenipigia makofi. Baada ya kusema hayo machache, naitambulisha kamati yangu kwa ujumla. Ilifanya kazi nzuri, sina haja ya kuwataja na vyeo vyao, lakini kazi kwanza kwenye ukumbi inaonesha picha halisi watu walioifanya. Kamati hii ilikutana mara moja tu. Namshukuru katibu wangu ambaye aliweza kumobilize fund ambazo tumia hapa kwa kutumia simu, na watu hawakuweza kupoteza muda na shughuli ikafanyika jinsi mnavyoona. Tumekutana juzi juzi tu, lakini tangia mwanzo ilikuwa ni mitandao. Kwa maana hiyo basi, yoyote mtakayoyaona humu ndani, yale mazuri ondokeni nayo, yale yenye kasoro tutumieni kwenye message, tutajirekebisha. Lakini muingie inbox, msiyatoe waziwazi kwa sababu tunarekebishana, sisi ni ndugu. Kamati imejitahidi kile ilivyojitahidi na inatoa zawadi kwa binti. Zawadi tuliyomfanyia ni hii ya kukaribisha watu hapa. Ni zawadi kubwa. Na kwa sababu binti yetu ni mtumishi na mwenza wake ni mtumishi, kamati haitegemei migongano ya aina yoyote ile wala mikwaruzano. Ikitokea inatakiwa waitishe umati wote huu waje watueleze kilichotokea. Vinginevyo Mungu aendelee kuwabariki, na sisi kwa nafasi yetu tunamzawadia karatasi yenye maandishi. Ni karatasi yenye maandishi ambayo yeye anaweza akaigeuza vyovyote vile anavyotaka. Tutampatia karatasi mbele yenu kama ushahidi yenye maandishi makubwa tu, ataigeuza jinsi inavyotaka. Hatujaiweka kwenye bahasha kuweza kuificha, ni kuwaonesha karatasi. Wale ambao wanazijua hizi karatasi wanajua thamani yake, na tunampa hivi hivi jinsi ilivyo, atageuza jinsi anavyotaka, na hii ndio zawadi yetu ya kamati. Asanteni sana MC.
Jamani, makofi na vigelegele kwa kamati. Asante sana mwenyekiti. Lakini mwenyekiti, naomba utuhakikishie kwa habari ya chakula na vinywaji. Hujatuhakikishia.
Thamani ya suti ya mwenyekiti, thamani ya suti ya mwenyekiti ina haki maandalizi ya kila. Unajua kwenye shughuli nyingine watu wanaongelea vyakula vipo, vinywaji vipo. Kwa nini uliita watu kama hamna vinywaji? Kuna haja ya kuongelea mambo hayo? Hatuna muda wa kupoteza. Thamani ya suti hii ambayo ni zaidi ya milioni 6 ina aksi kwamba kila kitu kiko sawa.
Vigeregere na makofi kwa mwenyekiti. Unaambiwa mwenyekiti ameshuka na ndege jioni ya leo kutoka kule Marekani kwa ajili ya hafla hii. Na mambo mengine alikuwa akifuatilia suti na mengine, ndio maana shughuli imependeza kweli kweli. Lakini tunaye shangazi kutoka kule Kashozi naye yupo, na wengine kutoka Muleba na sehemu mbalimbali. Mungu awabariki. Studio wasindikize kamati.